Leo nataka ni wajuze watu namna gani ya kuondokana na harufu mbaya ya kwenye miguu. Watu wengi wana tatizo hili na huenda ni mke mumeo pia na ananuka miguu, ama mkeo pia ana tatizo hilo la kunuka miguu na imekuwa kero ikikusumbua kwa muda mrefu, ama rafiki yako wa kiume ama rafiki yako wa kike basi, au kaka yako, dada yako, hata baba wakati mwingine ananuka miguu lakini watoto wanaogopa kumwambia. Leo nataka niwaeleze watu juu ya kuondoa tatizo hili la kunuka miguu ambao kiukweli ina kera wakati mwingine. Ukikaa na mtu ambaye ananuka miguu inaondoa mudi fulani hivi ambayo ilikuwepo. Tatizo la kunuka miguu na viatu linaweza kunyima kabisa amani, na hata tu pale ambapo unakuwa kwenye watu na unatakiwa uvue viatu pia unaweza ukakera watu wengi kwa harufu hii, na ni shida shida kweli. Lakini tatizo hili wanalo sana wanaume na kuliko wanawake. Unapovaa viatu vya kufunika kwa muda mrefu, labda mtu yupo kazini asubuhi hadi jioni, ukiongeza na soksi nayo pelekea pia joto ndani ya viatu na jasho kutoka miguuni inaingia mpaka kwenye soksi na viatu vyenyewe, na sababu hewa inakuwa haipiti miguuni, hapo ndio viatu na miguu pia vinaanza kutoa harufu mbaya, kama ambavyo watu wanasema mtaani, unanuka miguu wewe bwana, utasikia kero. Zipo njia za kuweza kutatua tatizo hili na kuondoa tatizo hili kabisa, na leo nitakueleza miongoni mwa njia 7 za asili ambazo hizi haihitaji uende kwa daktari wala nini, na itakuwa inakusaidia wewe peke yako kama tatizo hili litakupata. Huenda huna, lakini mbeleni likakupata, na ni tatizo ambalo linakuwa kero sana kwa wengi. Njia ya kwanza kwa siku ya leo, kila jioni mtu mwenye tatizo hili anatakiwa aoshe miguu yake kwa maji ya uvuguvugu vizuri kabisa na kutumia sabuni ya asili. Hasa aoshe katikati ya vidole, kisha akaushe vizuri miguu yake na kuiacha ipate hewa. Kwa hiyo baba, unapofika nyumbani hakikisha unavua viatu, kama unaoga kutoka basi unajifuta vizuri na viacha vipate hewa kidogo, kukiwa unatazama taarifa habari na unasikiliza Uhai FM, ukisikiliza makala ya habari, basi utafanya hivi. Lakini njia ya pili, usirudie kuvaa socks bila kuifua. Hiyo ni njia ya pili. Lakini kwanza hii itasaidia kutoa harufu mbaya miguuni. Lakini cha pili, usivae socks ambayo haijakauka vizuri, kwa sababu ukiendelea kuvaa hivi tatizo lako linazidi kuwa kubwa. Kuna njia ya tatu, editor nataka niwaeleze pia leo. Njia ya tatu wanasema usirudie kuvaa viatu hivyo hivyo mara kwa mara. Kama tayari una kile kiatu ambacho kinatoa harufu na umekivaa jana na umeona hali ilivyo vile, wanasema usirudie kukivaa tena mara ya pili. Na kwa sababu miguu inatoa harufu, inatakiwa uwe na walau pea mbili za viatu. Pea moja ukivaa leo, kesho unavaa pea nyingine, huku ile nyingine pia unaianika mahala pakavu na penye hewa safi ya kutosha, ili kukausha ule unyevu unyevu ndani ya kiatu chako, na itasaidia pia kupunguza tatizo la harufu kwenye viatu na miguu yako kwa ujumla. Kuna njia ya nne ili kuondoa harufu kwenye viatu vyako, basi hakikisha kwamba unavipaki viatu sehemu ambapo ni pasafi. Sasa hivi kuna zile stendi za viatu, unachukua unaziweka kwenye stendi sehemu ambapo ni pasafi, na vikisafishwa vizuri viatu vyako na vikauke na jua vizuri, basi hata kwenye kupaki usiende kutilia uvunguni kule, wakati mwingine ndio inazidi badala ya kupungua. Kama raba, ni vizuri kufanya hivyo mara kwa mara na kuacha juani vikauke vizuri, kwa wale wenzangu na mimi wanaovaa raba. Viatu vingine kama vya ngozi, chukua baking soda au poda, nyunyuzia vizuri mule ndani ya viatu, kisha vianike hata kwa saa moja au zaidi, kisha vitoe vikungute na uvisafishe kwa ndani na kitambaa kikavu, na uviache vipate hewa pia. Ile baking powder wanasema inasaidia kuondoa harufu. Kama una hiyo, chukua poda ya kawaida, nyunyuza mule ndani, alafu kisha nyunyuza, chukua kitambaa kisafi kikavu, kisafishe, kung'uta, kiweke juani, harufu ile inaondoka. Weka viatu vyako sehemu yenye hewa safi, kimvuli kwa muda mrefu, itasaidia pia kuondoa harufu mbaya ya kwenye viatu. Nataka niwatajie njia tatu za mwisho ambazo kuzitumia basi itakusaidia. Njia ya tatu, kama una fungus miguuni, tafuta dawa na uzitibu mara moja, kwa sababu wataalamu wanasema ni hatari na harufu ya miguu itazidi na hata miguu yako kuanza kuoza pia katikati ya vidole. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama una tatizo la fungus litibu.
Lakini paka sabuni ya asili kwenye vidole miguuni kabla ya kulala, na kisha paka vile, na hata kabla ya kuvaa socks paka ile sabuni na poda pia itasaidia pia kuondoa tatizo hilo, na hasa katikati ya vidole. Kwa mengine zaidi endelea kubaki na 94.1, utaweza kufahamu njia nyinginezo nyingi zaidi. Hii ni fahamu zaidi ya vile ambavyo ulipaswa kufahamu, na kama unafahamu, sisi tumekukuza ufahamu, na hii ndio Pambazuko. Mimi ni mjukuu wa Mzee Kankara Everest Kivuyo. Tuko